Chemba ya Wafanyabiashara Wanawake Tanzania TWCC inaendelea na mikakati yake ya kuwaunganisha wanawake wafanyabiashara nchini na kuwajengea uwezo wa kufanya biashara zinazokidhi viwango vya kimataifa. Hayo yamebainika wakati wa mkutano uliofanyika katika Hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam na kukutanisha wanawake wafanyabiashara zaidi ya 400 ambao ni wanachama na wasio wanachama wa TWCC. Mkurugenzi mtendaji wa TWCC Bi Mwajuma Hamza anaelezea madhumuni ya mkutano huo ambao ulikutanisha wanawake kutoka wilaya zote za Dar es Salaam na kutoka katika baadhi ya mikoa hapa nchini.
Tulikuwa na mkutano wa mwezi, huwa tunakuwa na hizi monthly breakfast meeting. Kwa Kiswahili tunasema ni mikutano ya mwezi ambayo inakutanisha wakina mama wajasiriamali ambao ni wanachama wetu kwa pamoja, na huwa tunafanya kila mwezi maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kuwasaidia kupata nafasi ya kutengeneza mtandao wa kibiashara, lakini pia kutangaza biashara zao, kupata masoko, lakini pia kujifunza kutoka kwa wengine. Wakina mama wengi sasa hivi wanazalisha bidhaa nyingi na nzuri, na mwamko wa wanawake kuingia kwenye biashara kwa Tanzania ni mkubwa, na kutokana na wingi wao, na wengi tayari wana masoko makubwa hapa ndani ya nchi, wanatamani kwenda kimataifa, na wengi wanatamani kujua fursa mbalimbali zilizopo, na ndio sababu unaona hata leo mwitikio ni mkubwa. Tumeweza kukutanisha wanawake hapa karibu 400 siku ya leo ambao wamekuja kujifunza, kuona fursa mbalimbali, lakini pia tumealika mamlaka mbalimbali kutoa taarifa za huduma wanazozitoa. Kwa mfano tumekuwa na NSSF, tumekuwa na TanTrade, tumekuwa na CRDB. Wote hawa ni kuhakikisha kwamba wakina mama wanakuwa na taarifa sahihi kwa ajili ya zitakazoweza kuwasaidia kwenye biashara.
Katika mkutano huo, TWCC imezindua mfumo wa kielektroniki wenye lengo la kuwafikia wanawake wengi zaidi kwa kuwapatia mafunzo mbalimbali kwa njia ya mtandao utakaotumika kupeleka video fupi ambazo wanaweza kuzifungua kwenye simu zao za kiganjani.
Katika siku hii ya leo tumezindua pia mfumo mpya wa kujifunza. Kwa hiyo mwanachama yoyote anaweza kaingia, au mwanamke yoyote Mtanzania mjasiriamali anaweza kaingia kwenye mtandao akajifunza, akaelewa taratibu zinazotakiwa kuweza kufanya biashara za kimataifa. Lakini pia tumetangaza au tumetoa taarifa kuhusiana na mfumo wetu mwingine mpya ambao tunategemea kuzindua, ambao unasaidia wakina mama kuripoti vikwazo mbalimbali ambavyo wanakutana navyo kwenye biashara. Huu mfumo wa kuripoti vikwazo vya kibiashara hasa kwa wanawake utawasaidia wao popote alipo, pale pale anapokutana na changamoto, badala ya yeye kusubiri changamoto ile ije itatuliwe baada ya muda kupita au miaka au muda gani, sisi pale pale akitutumia message tunaipata, anatueleza alipo na changamoto ambayo amekutana nayo, kama amechelewesha mahali katika kupata huduma au ameombwa rushwa mahali au chochote kile ambacho kinaendana na ni kikwazo kwake kwa sababu tu ni mwanamke. Akiripoti kwetu moja kwa moja tunaangalia kwamba hichi kikwazo ambacho ameripoti kama ni cha kisera, basi tunawasilisha kwa mamlaka husika. Kama ni cha kijinsia au kuhusiana kwa sababu ya mwanamke au ni mtu anahitaji rushwa, basi tunawasiliana pia na mamlaka husika. Lakini kama ni kitu ambacho tunaweza kukihandle sisi, kwa mfano ni kwa sababu amekwamishwa kwa sababu pia hajafuata utaratibu unaotakiwa, sisi tunachokifanya ni kuhakikisha tunamuelimisha kwamba hapa ukufuata utaratibu, kwa hiyo unatakiwa ufuate utaratibu ili uweze kuondokana kwenye hiyo changamoto ambayo unapitia. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wakina mama wanatumia mfumo huu mpya kuripoti vikwazo wanavyokutana nazo kwenye biashara, lakini pia na mfumo mwingine ambao utawasaidia kuongeza elimu ya biashara za mipakani kwa njia ya mtandao, badala ya kusubiri wapelekewe mafunzo physically kwenye mikoa yao, ambao sio rahisi sana sisi kama chama kufikia wanawake idadi kubwa hiyo tunayotaka kufikia kwa njia ya mafunzo ya kawaida. Lakini tunaamini kupitia mfumo huu wa kidigitali wa mafunzo tunaweza kuwafikia wengi na wengi wanaweza kupata elimu hii kwa wingi.
Mgeni rasmi katika mkutano huo alikuwa mkurugenzi mkazi wa TradeMark East Africa tawi la Tanzania, Bwana John Ulanga, ambaye pamoja na masuala mengine alielezea jitihada zinazofanywa na kampuni yake katika kukuza biashara katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na baadhi ya nchi zilizopo nje ya Afrika Mashariki.
East Africa ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo makao makuu ya taasisi yetu yako nchini Kenya mjini Nairobi, na lengo letu kubwa sisi ni kuziwezesha nchi na wananchi wa eneo la Afrika Mashariki, yani ukanda mzima wa Afrika Mashariki, waweze kufanya biashara kwa ukubwa zaidi, yani kukuza uwezo na kiwango cha biashara cha eneo la Afrika Mashariki, kwa sababu tunaamini Kwamba namna nzuri zaidi ya kupambana na umaskini au kukuza ustawi wa jamii ni kumwezesha mwananchi anayeweza kufanya biashara yoyote aweze kufanya biashara. Kwa Tanzania tuna ushirikiano mzuri na taasisi ya sekta binafsi, yani Tanzania Private Sector Foundation. Tuna uhusiano mzuri na Chemba ya Wafanyabiashara, yani TCCIA, Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, na tuna uhusiano mzuri sana na Chemba ya Wafanyabiashara wa Kina Mama TWCC. Naomba niwapongeze.
Amewataka wanawake hao kuchangamkia fursa zinazotolewa na TWCC kwa ufadhili wa TradeMark ili waweze kupiga hatua za kupeleka biashara zao viwango vya juu na bora zaidi.
Ninachoamini ni kwamba wakina dada, dada zangu, mama zangu, mna fursa kubwa ya kukuza biashara zenu. Mna fursa kubwa na TWCC inawapa fursa kubwa ya kukuza biashara zenu. Changamoto ambayo ipo kwenu ni kwa kiasi gani mtatumia TWCC kupata taarifa nzuri zaidi, kupata fursa nzuri zaidi na kujiunga kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu nguvu mnayo, ni namna tu ya kuiweka pamoja na kuitumia katika kukuza biashara zenu na kukuza ubora wa maisha yenu.
Naye mwenyekiti wa TWCC Jacqueline Maleko alikuwa na haya ya kuzungumza na wanawake.
Nawashukuru sana sana mpaka sasa hivi naona sasa hata shukrani hazitoshi. Sina neno la kuishukuru TradeMark ambalo linastahili isipokuwa kusema John, asante sana. Ni makampuni mengi sana ya wanawake yapo, wangeweza kufanya kazi na makampuni mengi sana, lakini kuwa na imani na TWCC pamoja na madhaifu tulionayo, lakini wakasema hapana, tutawashika mkono mpaka tufike. Na kweli hakuna chama kama TWCC. Tunatambulika ndani, tunatambulika nje ya nchi, na TradeMark atawaeleza ni mkusanyiko wa donors wengi, sio dona mmoja, ni donors wengi wakatuamini. UN Women wanafanya kazi na sisi, TLED wanafanya kazi na sisi, VSO ya Canada wanafanya kazi na sisi, CRDB wanafanya kazi na sisi, na bado kuna mabenki wanataka tuje tufanye kazi na TWCC. Hiyo ni kutokana na commitment na uaminifu tulionao kwa wanachama wetu. Mpango TWCC, mpango.
Baadhi ya wanawake wameisifu Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC kwa jitihada zake katika kumkomboa mwanamke kifikra na kiuchumi.
Namshukuru Mungu sana, tangu nilipojiunga na TWCC nimeona mafanikio makubwa sana sana kuliko ninavyofikiria. Wameweza kuniwezesha kuniesport kwenda katika maonesho ya Kigali ya East Africa, kitu ambacho sikutarajia kabisa kwamba ningeweza kwenda. Nilijitahidi kwa juhudi zangu kutafuta namna gani niweze kwenda, lakini ziligoma. Lakini wao TWCC wakaniwezesha kwenda Kigali. Nilienjoy sana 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 sana. Walinijengea uwezo wa kujiamini kiasi kwamba nimeshajipanga maonesho ya Kigali ya Agosti lazima nitakwenda.
TWCC Tanzania Women Chamber of Commerce ni taasisi ambayo ni ya wanawake, ni umbrella ya nchi nzima ambayo inasaidia au inasimamia mambo yote ya wanawake kwenye eneo la biashara, kuwafundisha, kuwaelekeza na kukuza uwezo wao wa kufanya biashara ndani na nje na dunia nzima. Kwa hiyo mimi kama mjasiriamali nipo kwenye biashara ya hoteli au kutoa huduma, nimekuwa nikihudhuria event zao mara kwa mara kwa sababu na kwa faida ambazo nimekuwa nikizipata hasa ni networking. Kwa sababu wanawake wengi ndio watumiaji pia ya kazi zangu, kwa sababu ndio wanaofanya harusi, ndio wanaofanya mikutano, ndio wanafanya kitchen party, wanafanya seminars, wanaorganize pia seminars, wana vikoba na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nimekuwa nikipata kazi nyingi kupitia taasisi. Ndio maana hata leo nimekuja hapa nimeongea tena na watu wengine wamechukua booking za ukumbi, wengine wanataka vyumba vya kulala kwa ajili ya hiki na hiki. Kwa hiyo kuna mambo mengi. Kwa hiyo ni taasisi ambayo imenisaidia kwenye in terms of kupata biashara. Lakini pia TWCC ni mahali ambapo nimejifunza mambo mengi mengi. Hizi biashara za kwenda nje, labda kwenda China, hivyo kuna za kwenda Dubai, za kwenda wapi. Na kupitia hizi taarifa nimeshawahi kusafiri pia kwenda nje ya Tanzania. Na niliposafiri kwa ni China kipindi hicho miaka kama 4 iliyopita, nilijifunza mambo mengi sana, sitaki nisahau kwa maishani mwangu. Yalinikuza uwezo wangu na ufahamu yangu, lakini pia yalinisaidia in terms of kujua namna kufanya vitu more kwenye level za juu zaidi. Unajua kuna something unatakiwa tu ujue ili ufanye. Unakuta tu huna taarifa. Kwa hiyo niliposafiri nilijifunza mambo mengi ya kujiwezesha na kujua kwamba naweza nikatoka kwenye kiwango cha kwenda cha juu. Kwa hiyo ni mahali ambapo kuna elimu nyingi na unakuza uwezo.
Kiakili na kimaarifa. Nadhani watu ambao wameshiriki hizi event wanaelewa ninachokisemea. Sasa vyote hivyo unakuta wanavijadili kwenye hii Tanzania Women Chamber of Commerce. Kwa hiyo mimi kwa TWCC kunanisaidia kujua namna mbalimbali za kupata mikopo au kupata fedha za kukuza mtaji wangu.
Mimi ni mwanachama wa TWCC toka tumeanza 2005 na nilipata bahati ya kuongoza hiki chama kama mwenyekiti wa kwanza kwa miaka ya kwanza 6. Na niseme tu kwamba yani nikiangalia hivi huwa nafurahi mpaka natoka machozi. Kwa sababu tulianza, wazungu wanasema in a humble way, very humble beginnings. Na ilikuwa kile kitu ambacho unatembea na mkoba unaeleza wamama twendeni, tukafadhiliwa pale SIDO. Kwa hiyo hivyo unavyoona comparison ya sasa hapa Serena, breakfast meetings za kwetu za kwanza zilikuwa pale SIDO. Reception pale tunaambiana jamani tukutane pale kila siku Jumanne ya kwanza ya mwezi angalau tuone mambo yanakwendaje. Lakini tulianza na ile group ya uongozi, baadaye tukawa tunaongoza wengine, baadaye SIDO akatupa mahali. Tunashukuru serikali kwa hilo. Pale mwanzo ilikuwa tunatembelea kama ni maonyesho ni ya humu humu ndani, lakini sasa hivi tumetoka nje ya nchi. Tumeshafanya misafara kama 4 kwenda China. Mwaka juzi tufanya misafara miwili, mwaka jana misafara miwili ile ya Canton Fair. Mwezi wa 4, mwezi wa 10 na mwezi wa 10. Na ni wanawake wengi wamekwenda. Wamekwenda safari ya kwanza 86, safari ya pili 50, 50, 50. Na pia nilipata bahati ya kuongoza misafara hiyo mitatu. Kwa hiyo ukienda na wamama kwenye misafara hata kule nje, unaona mwamko. Hakuna mtu anataka kulala. Yaani tunaamka asubuhi kila mtu amejifunga kibwebwe, tunakwenda labda kiwanda, labda viwanda, kuangalia viwanda mbalimbali kwenye Canton Fair. Tukitoka tunaenda kwenye furniture, kwenye mapazia, kwenye nguo, kwenye vimashine vidogo vidogo vya kuzalishia kuanzia nyumbani mpaka viwanda vikubwa. Kwa hiyo hata wamama unavyowaona wakienda kule they are focused. Sio tena ile tu kwenda eti ananunua nunua nini, wanataka viwanda. Kama ni mtu mwenye business yake ya kawaida, labda ni decorations, anataka vitu ambavyo vitafanya mahali kama hapa pawe pazuri. Kwa hiyo ile pia imefurahisha kwamba licha ya kuwa tunapeana nguvu kukua ndani, kujifunza kwa ndani, lakini pia hata nje. Na mwaka huu kama tulivyopangiwa na kiongozi wetu, tunasema tunakwenda Dubai. Yale maonyesho ya miezi 6, tumeambiwa tujiandikishe tena zamu kwa zamu. Tunakwenda labda 20 au 30 muda huu, mwingine wakirudi wengine wanakwenda. Germany tukipata nafasi tunakwenda, ni South Africa tutakwenda. Vyote hivyo ni kujifunza kwingine ili tulete ndani. Lakini pia tunafurahi kwamba kuna muongezeko wa vijana wadogo. Wakati ule tulivyoanza utakuta ni sisi watu wazima zaidi. Maana ndio walikuwa wanaonekana ni wajasiriamali. Lakini sasa hivi ujasiriamali umekuja mpaka kwa mabinti zetu na vijana wetu ambao ni wadogo. Tumefurahia mwamko na tunafurahia TradeMark East Africa. Ni watu ambao wanatushika mkono kwa karibu na mashirika mengine yote ambayo yanatusaidia ili tuwezeshe hizi program ziendelee.
Katika mkutano huo, wanawake wametakiwa kujipanga ili waweze kushiriki kwenye maonesho mbalimbali ya kimataifa yanayotarajiwa kufanyika hapa nchini na nje ya nchi, yakiwemo maonesho ya kimataifa ya Dubai yanayotarajiwa kufanyika kwa miezi 6 kuanzia Oktoba 2020 hadi Aprili 2021.